Haleluya. Watu ambao nitakuwa naongea nao Jumapili ya leo, Roho Mtakatifu atakuwa anaongea nao, ni watu ambao wakiangalia kwenye maisha yao lazima kuna eneo fulani walidharaulika na watu wengine au walijidharau wenyewe. Aidha ulijidharau mwenyewe, na unajua kuna mazingira fulani kwenye maisha watu wanaokuzunguka wanaweza wakakuona una confidence sana, wanaweza wakakuona ndani yako una uthabiti mkubwa sana, lakini wewe ndo unajijua. Ukiangalia unasema yani kiukweli sijui nyie mnaona nini ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kundi la kwanza, lakini kuna kundi lingine la watu ambao wanaowazunguka wamewadharau. Lakini ili somo linalenga pia watu ambao walijaribu kufanya kitu kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwenye maisha shetani anaweza akakupiga vita kwenye maeneo makubwa mawili. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, shetani anaweza akatengeneza mazingira usikianze, akakupa hofu kubwa sana kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kwenye kazi za mikono yako au kwenye utumishi au kwenye chochote ambacho Mungu amekuandikia, shetani anaweza akaamua cha kwanza akatengeneza mazingira usianze. Lakini mtego wa pili ambao tutauangalia leo sio wa yule ambaye hajaanza tu, bali kuna watu walikuwa na ujasiri wakaanza, na walipoanza mara ya kwanza walifeli. Kwa hiyo walivofeli, shetani akatumia huo mlango wa kufeli kwao kwa mara ya kwanza kutengeneza dharau. Na lengo la shetani ni kwamba huyu mtu asijaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Maanake labda Mungu alikwambia wewe una career fulani, na ukatake step of faith, ukaanza kuifanyia kazi ile career yako, ukaanza kufanyia kazi chochote Mungu alichokuweka ndani yako. Shetani akasema pamoja na kwamba huyo ameanza kufanyia kazi, sijamalizana naye, nitahakikisha ninatengeneza failure. Na hii failure ninayoitengeneza ni lengo, akiangalia akitaka kuanza tena, ile failure iwe inamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Yusufu, kipindi kile Yusufu ameuzwa Misri. Alipofika Misri na ndugu zake kukawa kuna njaa, ndugu zake wakafika Misri. Kuna kitu cha ajabu sana Yusufu aliwaambia ndugu zake. Aliwaambia, nyie mlichokipanga kwa ajili ya uovu, Mungu alikigeuza akajitumia kwa ajili ya wema. What the enemy meant for evil, si ndio? Maanake kuna vitu ambavyo shetani, na leo nitakuonyesha kwenye Biblia, shetani angekuwa anajua asingevifanya, kwa sababu anavyovifanya ndo anamtengenezea Mungu nafasi sasa ya kuvigeuza, kuvitumia kwa ajili ya advantage yako. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kibiblia namna ambavyo unaweza ukawa umepita kwenye mazingira ya kudharauliwa au kujidharau kutokana na kwamba ulifanya kitu fulani kikafeli. Mungu analo neno kwa ajili yako mchana wa leo. Maanake baada ya ibada ya leo uwe na uhakika kile ambacho ulikuwa unakiona hauwezi kukifanya, utaenda kukifanya kwa jina la Yesu. Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Kuna mistari mingine kwenye Biblia inavyoandikwa unaweza ukafikiri wanakutia moyo, unaweza ukafikiri ni mistari ya kukumotivate, lakini as long as kimeandikwa kwenye Biblia, maana yake nyuma kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake nyuma lile neno, hata kama unaliona this word is too good to be true. Unajua kuna neno lingine unaweza ukaliangalia ukasema this word is too good to be true. Maana yake hili neno ni zuri sana, inawezekanaje likawa kweli? Lakini as long as limeandikwa na Roho Mtakatifu yuko nyuma yake, kuna kitu kimoja, Mungu analiangalia neno lake alitimize. Na Mungu hawezi kuruhusu neno lake hata mmoja lianguke. Hawezi. Biblia inasema Mungu ameikuza ahadi yake kupita jina lake. Tunajua Mungu hawezi kuruhusu jina lake lianguke, si ndio? Hawezi kwa namna yoyote. Maanake kama hawezi kuruhusu jina lake lianguke, maanake hawezi pia kuruhusu ahadi yake yoyote ianguke. Sasa ahadi mojawapo, Biblia inasema Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Mwambie jirani yako, vilivyodharauliwa. Sasa ukisoma mstari anasema vitu vinyonge alafu na vilivyodharauliwa. Tenganisha hayo mambo mawili, kwa sababu kudharauliwa kwa kitu haimaanishi hicho kitu ni kinyonge. Kuna vitu vinaweza vikawa ni vinyonge, Lakini kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni vya kishujaa sana, lakini bado vinadharauliwa. Maana yake kuna kitu kinaweza kikawa ni cha kishujaa sana, sio kinyonge. Ndio maana akatenganisha hivi vitu, ni makundi mawili ya vitu. Kitu cha kwanza ni kinyonge, lakini kitu cha pili ni kilichodharauliwa. Na akasema alivichagua hivi vitu specifically avitumie kwa ajili ya kusudi lake. Maana yake dharau inapokuja kwenye maisha ya mtu ni requirement mojawapo ya Mungu kumtumia huyo mtu. Sasa shetani hajui. Yeye anafikiri anaweza akatumia dharau. Na ukiangalia shetani anatumia dharau kwa lengo la kumkatisha yule mtu tamaa kwamba asikifanye tena. Lakini Mungu katikati ya kukatisha huko tamaa, yeye anatumia hiyo kama qualification ya mtu wa kumnyanyua. Sasa anasema Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Anavyosema avibatilishe vilivyoko, maanake kuna vitu vipo vina exist lakini ni vitu batili. Kuna vitu vinavyo exist na vinaonekanika vipo vina exist lakini ni batili. Maana yake havina uhalali wa kuendelea kukaa, ndio maana kikaitwa batili. Kwa mfano, inawezekana kuna maduka mengi sana yako maeneo mbalimbali, lakini unaweza ukajikuta ukiangalia katika ulimwengu wa roho, yale maduka 80% ni batili. Japokuwa yanafanya biashara, yanamilikiwa na watu ambao wengine sio Wakristo, yanafanya kila kitu, yana exist lakini ni batili. Maana yake hayakuwa makusudi ya Mungu hivyo vitu vitokee kwa hao watu. Kuna biashara ambazo zilitakiwa ziwe za wana wa Mungu, lakini leo zinamilikiwa na watu ambao sio wana wa Mungu. Pamoja na kwamba vipo vina exist, lakini Biblia inaviita ni batili. Sijui kama unaelewa ninachokwambia. Maana yake ukiona Mungu amekupa wazo la eneo la kufanya kitu chochote, na Roho Mtakatifu anatupaga masomo ya aina hii kwa sababu yamkini ndani yetu anatamani kunyanyua watu walio wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna injili aina fulani inahubiriwa sana kwenye masikio yako, maana yake Mungu anataka kukusogeza hatua nyingine. Sasa unisikilize, unaweza kama Mungu amekupa neno ndani yako, na ukiangalia hilo neno kuna watu wengi sana wanalifanya linalofanana na wewe. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kuna vitu vilivyoko lakini vinatakiwa kubatilishwa. Maanake kuna mtu anafanya hiyo biashara ametangulia kabla yako, lakini in real sense ilitakiwa iwe ya kwako. Wewe ambaye ulikuwa unaonekanika umedharaulika na unaonekanika ni mnyonge. Sasa nataka tutaingia kwenye Biblia tuone mifano kadhaa namna ambavyo shetani anaweza akaja kwenye eneo ambalo lilikuwa lina potential na akatengeneza hilo eneo lidharaulike kabisa, lakini kumbe shetani ana lengo lake lingine, kutumia huo uwezo kwa ajili ya yeye kujichukulia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kuangalia mistari kadhaa. Tutaenda kuangalia kile kitabu cha Ezekiel, Ezekiel mlango wa 36. Hapa ndio itakuwa case study yetu ambapo tutakaa hapo kwa muda mrefu. Ezekiel 36 ni neno ambalo lilikuwa linakuja kwa taifa la Israel. Kumbuka nimekuambia kuna vitu ambavyo viko vina exist lakini ni batili. Katika kitu ambacho lazima ukumbuke, kuna kitu kipo duniani lakini kinatakiwa kubatilishwa. Ndio maana hautakiwi kuogopa kwamba hii idea ninayoifanya wanafanya watu wengi. Lazima ujiulize genuinity ya hao watu katika ulimwengu wa roho ikoje. Inawezekana hao watu wanafanya kwa vile wewe ulikuwa hauja step up. Inawezekana hao watu wana engage kwenye hicho. Na ndio maana utashangaa kuna idea fulani ambayo ilikuwa inafanyika sana, lakini anaweza kanyanyuka mtu mmoja akaifanya ikaonekanika ni ya tofauti sana. Na ni kwa sababu yeye huyo mtu ndio ilikuwa katika umiliki wake katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kuangalia mfano huu wa taifa la Israel. Namna ambavyo taifa la Israel zamani lilikuwa zuri sana. Lilianza na lilikuwa linajitambulisha katika mataifa mbalimbali kwamba sisi ni taifa teule la Mungu. Sisi ni taifa la Mungu ambalo Mungu anatupenda na Mungu ametuchagua. Na mkitaka kujua Mungu ametuchagua, hiyo ndio Israel alikuwa anaongea. Mkitaka kujua Mungu ametuchagua, kuna kipindi tulikuwa Misri na Mungu akaja kule Misri akapambana na Farao kuliko ilivyo kawaida. Nyie mnaopambana na sisi leo, kuna siku tulikuwa Misri, Mungu akaja akakutana na mtu anaitwa Farao. Farao akapigwa na mapigo mengi, Akatuachia tuondoke. Akatukimbiza tukaja kwenye bahari ya Shamu, tukapita katikati yake. Farao alivyotamani kupita katikati yake, ile bahari ya Shamu ikammeza. Lakini sio hivyo tu, sisi taifa la Israel tulienda mpaka tukafika Kanani. Na ile Kanani kulikuwa kuna miji mizuri sana ambao, ngoja niwaambie, sio kwamba tuliijenga sisi. Kuna watu walikuwa wameijenga. Mkitaka kujua sisi ni taifa kubwa kiasi gani, tukaenda kwenye ile miji tukaimiliki. Tukaimiliki ile miji yote, tukawafukuza wale wote waliokuwa wanaishi kule. Manake tukala bila jasho. Yaani manake Mungu wetu anatupenda sana. Sasa imagine walipita kwenye hayo mazingira na wakawa wanamtambulisha Mungu wao kwa muda mrefu. Ikafika kipindi wakaja wafalme wa nchi nyingine wakatawala ile nchi. Na kila kitu kilichokuwa kwenye ile nchi kikabadilika, kikawa hakina thamani. Imagine Israel ni mtu ambaye alikuwa ameshatoa testimony, ameshaeleza namna ambavyo Mungu amemtoa Misri, alafu leo unamuona. Na ikawa shetani akatengeneza mazingira, zile habari za Israel zikaenea kiasi kwamba mataifa mengi yakajua kinachotokea Israel. Mataifa mengi sana yakajua kinachotokea Israel. Sasa walipokuwa wanapita katika hicho kipindi, neno la Bwana likaja kupitia kinywa cha nabii Ezekiel. Naomba nisome kitabu cha Ezekiel mlango 36 mstari wa kwanza.
Ezekiel 36 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Israel wako kwenye mazingira haya, kumbuka tunajifunza namna ya kuinuka katikati ya kudharauliwa. Wakati Israel wako kwenye mazingira haya, mazingira ambayo kila kitu hakionekani mbele, Biblia inasema neno la Bwana likaja kwa mtumishi wake Ezekiel. Na hili neno akasema, itabirie milima ya Israel useme, enyi milima ya Israel, lisikieni neno la Bwana. Katika kitu cha kwanza cha kukifahamu, alizungumza na milima iliyoko Israel. Manake alizungumza na vile vitu katika Israel vinavyoonekana kuliko vitu vingine. Tunajua namna ambavyo milima inaonekana sana. Ukienda kwenye nchi fulani milima, au ukienda kwenye mkoa fulani, ni rahisi sana kuona ile milima, vile vitu vinavyoonekanika. Lakini tunajua sifa ya milima, milima ni vitu vyenye ukuu ndani yao. Ukuu wa nchi au ukuu wa eneo lolote unapimwa kwa ile milima iliyoko pale. Na milima inatumika kufanya vitu vingi sana. Watu wakitaka kupigana vita wanaenda milimani ili waone mbali. Ukitaka kuona mbali unakaa juu ya mlima. Ukitaka kufanya vitu vingi sana, milima ndio eneo ambalo ni hodari sana. Maanake Mungu akaongea na Israel. Akasema katikati ya Israel siongei na kila mtu. Ninaongea na milima ya Israel. Maana yake nimekuja Israel katika nchi inayodharauliwa, lakini ninatafuta iko wapi milima. Naona anaposema milima ya Israel, maana yake hazungumzi na milima ya sehemu nyingine yoyote. Amespecify Israel. Kwa sababu Israel kuna neno lilikuwa linasemwa sana kinyume chao. Ndio maana kwenye maisha duniani unaweza ukashangaa kuna watu wamewekwa kwenye mipaka ya nchi au mipaka ya eneo fulani, wakawekwa watu wengi huko ndani. Haujawahi kusikia kuna watu wanasema nyie labda mliookoka au nyie ambao labda mnaenda kanisani? Maana yake tayari wameshawekea mpaka. Alafu akasema nyie labda mliookoka au nyie mnaoenda kanisani, mnaomba sana lakini hamwezi kufanikiwa. Nyie mnaotanguliza Mungu mbele kila wakati. Maana yake jamii tayari imeshatuwekea mpaka, si ndio? Kwamba kuna watu wa aina fulani, kuna kikundi, na hicho kikundi mimi na wewe tuko huko ndani. Sasa neno la Bwana linapokuja, linakuja specifically kwa hicho kikundi cha hao watu ambao yamkini jamii imewadharau sana na imewaonyesha hawawezi kupiga hatua. Sasa katikati ya hicho kikundi, Mungu anatafuta milima, anatafuta magiant walioko kwenye hicho kikundi. Maanake katikati ya watu waliookoka wengi, waliodharauliwa wengi, Israeli ilidharauliwa, Israeli yote. Lakini neno la Bwana lilivyokuja, lilikuja kwa milima.
Sasa anaposema milima, maana yake katika mazingira ya sasa hivi ni yule mtu aliyetambua potential yake, aliyeitambua na yuko ndani ya huo mpaka sasa. Maanake kila Mkristo aliyoko hapa anayenisikiliza, aliyoko online, aliyoko kokote, as long as ametambua potential yake, huyo ni mlima. As long as umetambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, wewe ni mlima. Maanake na wewe una qualify. Ni kweli bado uko kwenye dharau. Nimekwambia Israeli nzima ilidharaulika, lakini Mungu alitafuta milima. Sasa ndani yako lazima Roho Mtakatifu anakuuliza swali moja. Kuna kitu gani ambacho ndio Mungu amekuweka usimame kama mlima katikati ya watu ambao aliwaita? Kuna hiyo potential yako moja unaifahamu. Kuna huo wito wako mmoja ambao yamkini ulishaufanyaga zamani, lakini sasa hivi umeshindwa na umedharaulika. Mungu ametuma neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, itabirie milima ya Israel useme, enyi milima ya Israel, lisikieni neno la Bwana. Maanake tegeni sikio lenu. Mmeshasikia dharau nyingi, mmeshasikia kukatishwa tamaa kwingi, lakini lisikieni neno la Bwana. Twende mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu adui amesema juu yenu, aha, na mahali pa juu pa zamani pamekuwa petu, tupamiliki.
Mungu anasema na Ezekiel kwamba kilichonifanya mimi nije niongee na hii milima ya Israel, hii milima ambayo saizi imeshuka chini, hii milima ambayo sasa hivi haina thamani tena machoni pa watu, hii milima ambayo imedharaulika sana, sio kwa sababu watu wa Israeli waliomba sana, sio kwa sababu watu wa Israeli walinitafuta sana, lakini kuna sababu nataka niwape. Kilichomfanya Mungu aje aongee na Israeli ni kwa sababu alisikia adui ameongea juu yao. Can you imagine namna ambavyo shetani aliongea vibaya sana juu ya Israel? Akaanza kuwaambia hawa ndo wale walisema wametoka Misri, Mungu amewatoa kwa mkono wenye nguvu, wamefika Kanaani, wakawa wanajitamba sana, wanasema Mungu wao ni mkuu. Sasa leo waone walivyo. Mungu akasema kilichonifanya nije niongee hili neno niwatamkie ni kwa sababu adui amesema kitu juu yenu. Kuna maeneo kwenye maisha yetu ambayo shetani bila kujua anatusaidiaga sana sisi kujibiwa maombi yetu. Anatusaidiaga kujibiwa hata vitu ambavyo hatujaviomba. Ukibeba utukufu wa Mungu ndani yako, ukibeba jina la Bwana ndani yako, kuna vitu ambavyo hautahitaji kuomba. Mungu atakuja kukutetea wewe kwa vile wewe ulishalibebaga jina lake hapo nyuma. Kuna siku Mungu atakuja kukutetea, sio kwa vile umeomba, lakini kwa vile miaka miwili iliyopita kuna siku ulibebaga jina lake sana. Ndio maana siku yoyote ukiwa na chanzo cha kutoa ushuhuda, kitumie vizuri. Ukiwa na chanzo cha kumheshimisha Mungu wako, muheshimishe kwa namna inavyowezekana. Ndio mtaji wako wa kesho. Ukiwa na namna ya kulitukuza jina la Bwana kupitia kile unachokifanya, ndio mtaji wako wa kesho. Kuna watu wana biashara, kuna watu wana makampuni, ule ni mtaji wako kwa ajili ya kesho yako. Ukilitukuza jina la Bwana, ngoja nikwambie, unaweza ukatumia muda mrefu sana kuweka akiba ya hela. Kuna mtu mmoja, daktari mmoja alisema vizuri sana. Akasema watu wengi wakifanikiwa wanatumiaga muda mrefu sana kuweka akiba ya hela. Lakini daktari akasema akiba nzuri kuliko yote, weka akiba ya afya. Kwa sababu unaweza ukawa na hela nyingi, baadaye ukiugua hela zako zote zinaisha kwenye magonjwa. Lakini mimi leo kuna kitu nataka pia nikwambie. Akiba nzuri kuliko yote ni kuweka akiba ya jina la Bwana kwenye hilo eneo. Ukishaliweka jina la Bwana, atalitetea miaka na miaka. Kuna saa hautahitaji kuomba. Wana wa Israeli hawakuomba, lakini kwa sababu kuna muda. Wewe nikuulize, inawezekana leo uko Kanaani yako, unapita kwenye mazingira mazuri sana. Tunamuonaje Mungu? Au umetumiaje kila unachokiweza kukitumia kwa ajili ya kumtambulisha Mungu na kutengeneza mazingira kila mtu ajue kwamba Mungu anahusika sana na anachokifanya? Israel walifanikiwa sana kwenye hilo. Ndio maana adui zao waliponyanyuka wakaanza kuwadharau. Biblia inasema kwa sababu adui amesema juu yenu. Sio kwa sababu mmeomba.
Kwa sababu adui amezungumzia vibaya biashara yako. Kwa sababu adui amezungumzia vibaya kampuni yako, mimi nimenyanyuka na kusema neno litakalovusha kampuni yako. Sio kwa vile umeomba. Tunaamini Mungu anaweza siku moja akasema, kwa sababu adui amekutamkia vibaya, mimi nitakuja kukutetea. Ninaamini Mungu ananyanyua watu katikati yetu. Mungu atakuja kuwasaidia popote ambapo adui atatamka vibaya kwenye majina ya karia zao, majina ya biashara zao. Kwa sababu adui amesema juu yenu, aha. Yaani manake adui alifika akasema, kuna kitu kwenye Kiingereza kinaitwa this is an aha moment. Unakifahamu eh? Yaani manake, yani it is an aha moment. Yaani nilikuwa ninamtafuta sana, sasa nimempata. Alianzisha kaduka chake. Sasa aha, mimi nilikuwa najua hizi biashara haziwezi kusogea mbele, huyu hawezi kufanya biashara. Sasa tunaona nimegundua. Njoo nikwambie. Tena wanakutana watatu. Nitakuonyesha huko mbele namna ambavyo shetani ana watu specifically amewaeka kwa ajili ya kuongea. Unajua kama ambavyo Mungu ana manabii, ana mitume, ana wachungaji, shetani naye ana watumishi wake, lakini kundi la kwanza wanaitwa waongeaji. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Baba anawaitaga other preachers eh? Ehe, leo tutawaona vizuri. Maanake wanafika sehemu wanasema kama tumegundua, aha, yani yule amesema ameingia kwenye ndoa yake. Yani alikuwa anaturingia sana ile pete, kumbe ndo anaishi hivi. Yani bora hata mimi ambaye sijaoa au sijaolewa. Maanake adui amesimama akasema this is an aha moment. Sasa ona anasema aha, alafu akasema na mahali pa juu pa zamani pamekuwa petu tupamiliki. Maanake adui anasema mahali pa juu pa zamani, kuna sehemu ambapo zamani palikuwa ni juu, palikuwa ni mahali penye thamani pa juu, ndio ile milima. Mahali pa juu pa zamani pamekuwa petu tupamiliki. Maanake adui amefika sehemu anasema sasa umefika muda wa mimi kumiliki kile kitu kilichoko ndani ya yule mtu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu mtu hataendelea kufanya tena alichotakiwa kukifanya. Lakini ona, anasema mahali pa juu pa zamani. Maana yake tangia zamani adui alikuwa anapaangalia sana pale mahali pa juu, anatamani siku moja yeye kupamiliki. Ameanza kufuatilia hichi kitu kwa muda mrefu, tangia zamani amefuatilia sana maisha yako, amefuatilia sana kile unachokifanya, japokuwa wewe haumuoni, lakini kumbe anafanya monitoring. Na alipofika mahali alipogundua kitu akasema aha, na akasema sasa ninatakiwa nipamiliki. Kusoma kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11. Biblia inasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Maana yake kuna watu wengi sana wanaiangalia taji iliyoko ndani yako. Na wewe unaweza ukawa uione, unafikiri wamenyamaza. Wanaiangalia hiyo taji na wanataka na wao waitwae kutoka kwenye mikono yako. Wanataka waichukue. Wanataka wafike mahali kile ambacho kilikuwa ni miliki yako wakichukue. Na katika njia ambao wanaweza wakatumia kukichukua ni kupitia njia ya kukidharau kilichoko ndani yako. Unakumbuka ule mfano, sijui nadhani ni Mwalimu Nyerere alishatoa mfano, alisema kuna mtu anaweza akawa anakuja akiwa na dhahabu Alafu mtu mwingine akaja akiwa na chupa. Alafu yule mtu akakuona na dhahabu yako akasema wewe una nini? Ukamwonyesha dhahabu. Akasema wewe kwa nini una vitu ambavyo havina thamani? Dhahabu ni hii hapa. Yeye anakuonyesha chupa. Alafu anakuambia sasa kwa vile nimekupenda, shika hii dhahabu. Wewe nipe hiyo chupa yako ulionayo. Kumbe anajua tayari wewe unayo nini? Dhahabu. Hawa watu walikuwa wanajua kabisa Israeli wamebeba nini ndani yao. Kwa muda mrefu wakashindwa kukichukua. Mpaka ikafika kipindi wakagundua Israel ameanguka, sasa tunaweza kwenda kuimiliki ile miji yao. Lakini Mungu amenituma niseme, hakuna mtu ataenda kumiliki kilicho cha kwako. Nasema hakuna mtu ataenda kumiliki kilicho cha kwako. As long as Mungu amekiandika kwa ajili yako, kitakuwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hata kuwepo mtu wa kumiliki kilicho cha kwako.
Hata kuwepo mtu wa kubadilisha destiny yako na kukupa cha kwake. Shetani anaweza akaja, nitakuonyesha, na akaja akadharau kabisa, akakwambia kwa nini unasoma hii kozi? Labda wewe ni mwanafunzi, hii kozi sio nzuri, njoo usome kozi fulani nzuri sana. Kumbe yeye anajua uthamani, lakini ametanguliza dharau. Na wewe ndani yako ukijiona kama na yeye anavyokuona, maanake mwisho wa siku utaacha ile dhahabu iliyoko ndani yako. Mimi sijui Mungu anaongea na nani, lakini kuna watu ambao yamkini wameshasikia watu wengi sana wakiwatamkia maneno ya kuambia acha unachokifanya, unachokifanya hakina thamani, unachokifanya hakikupeleki popote. Uwe na uhakika, as long as ni Mungu amekwambia, it's just a matter of time. Nasema it's just a matter of time. Kama Mungu amekuhakikishia, yeye ndo anajua uthamani wa kilichoko ndani yako, namna ambavyo kitakuwa na thamani siku ya kesho. Hata ukikudharau kwa leo, lakini haiondoi lile neno Mungu alilokutamkia huko ndani. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Wako Wafilisti wengi wanatamani kuimiliki miji ulionayo. Wako wengi wanaotamani sana kumiliki potential ulizonazo wewe. Tusogee mbele kidogo, ule mstari wa 3.
Basi tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu, naam, kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa milki kwa mabaki ya mataifa. Nanyi mmeambwa kwa midomo yao waongeao, na kwa masingizio ya watu.
Turudie tena taratibu mstari.
Basi tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu, naam, kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa milki kwa mabaki ya mataifa. Nanyi mmeambwa kwa midomo ya waongeao na kwa masingizio ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa anaongea na hawa watu wa Israel. Kumbuka anaongea na ile milima. Wale watu ambao ndani yao wana potential, lakini saizi wanapitia kipindi kigumu. Akasema kwa sababu, naam, kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote. Alafu anasema mpate kuwa milki ya mabaki ya mataifa. Nanyi mmeambwa kwa midomo yao waongeao na kwa masingizio ya watu. Manake hawa watu walifikishwa mahali wakatengenezewa mazingira wawe milki ya watu wengine. Kumbuka nimekuambia zile potential tulizo nazo ni rahisi sana watu wengine wakaja kuzimiliki pale ambapo sisi hatuzijui. Sasa anasema hawa watu wanakuwa milki ya mabaki ya mataifa. Manake sio ya mataifa yenyewe, wale mataifa top, bali milki ya mabaki. Can you imagine hawa watu wamefika mahali wamekuwa milki ya mabaki. Maana yake ile potential ambayo iko ndani ya hawa watu haitumiwi tena na watu walio wakuu, inatumiwa na watu ambao ni mabaki. Maanake shetani ametengeneza mazingira ya kudharaulika kwa ile potential kiasi kwamba wanaoitumia ni watu ambao ni mabaki ya mataifa. Maanake kuna watu ambao wakinisikiliza wanaelewa yamkini ndani yao wanajua kuna uweza Mungu ameweka ndani yao, lakini hapo wanapotumika sio kwenye eneo ambalo Mungu alikusudia wakae. Hapo wanapotumika Mungu ameweka potential kubwa ndani yako, lakini ukijiangalia unatumika na mabaki ya mataifa. Unatumika na watu ambao hawaoni au hawawezi kuthaminisha kilichoko ndani yako. Unajua wanaposema mabaki ya mataifa, maana yake mabaki ya mataifa hawawezi kuthaminisha kilichoko ndani ya ule mlima. Ule mlima ulitakiwa ujengwe makao makuu ya taifa la Israel. Lakini mwisho wa siku mabaki ya mataifa au wakimbizi ndio wanakuja kukaa pale. Maanake utakuta hata namna wanavyojenga nyumba pale, watajenga nyumba za kimabaki mabaki mabaki, si ndio? Watajenga nyumba ambazo hazina level. Labda wewe ni mfanyabiashara au wewe labda una career fulani, hilo eneo unalofanya kazi, je, ni kwenye makao makuu ya taifa au ni mabaki ya mataifa ndo wanamiliki? Hilo eneo ambalo potential yako inatumika, ndani yake ni nani ambao wanamiliki?
Alafu ona anachosema. Anasema kwa sababu naam wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote. Maanake shetani anaweza akatengeneza mazingira kila upande wa maisha yako, kila upande akaazunguke yeye, akuzunguke yeye pande zote, kiasi kwamba ukitaka kuongezeka kwenye upande wa kushoto unakutana naye, ukitaka kuongezeka kwenye upande wa mbele unakutana na yeye, amekumiliki na amekuweka kwenye cycle. Na ubaya wa yeye kukumiliki na kukuweka kwenye cycle, maana yake tayari hautaenenda sawasawa na ile potential ya zamani Mungu aliyokuwekea. Ndio kitu alichokuwa anafanya Israel. Israel walimezwa pande zote, kiasi kwamba Israel wakitaka kufanya biashara na mataifa mengine hawawezi. Wakitaka kuingia ushirikiano na upande mwingine hawawezi. Wamebakizwa kwenye lile eneo lile lile. Na kwa vile wamekaa mabaki ya mataifa pale, maana yake Israel wenyewe wakijiuliza kwa nini hatufanyi biashara na mataifa mengine, wanasema ni kwa vile hata watu wanaokaa hapa ni mabaki ya mataifa. Natamani unielewe sana. Maana yake Israel alikuwa anatengenezewa mazingira yeye mwenyewe aamini kwamba I do not deserve, siwezi kufanya biashara na wakuu wa nchi wakati mimi kwenye milima yangu wanakaa watu wa mabaki ya mataifa. Maanake Israel walikuwa wanatengenezewa mazingira wajidharau sana, mazingira ya kudharaulika sana. Alafu wana akaendelea akasema, wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa milki kwa mabaki ya mataifa. Alafu hapo mbele anasema kitu cha ajabu sana, akasema nanyi mmeambwa kwa midomo yao waongeao na kwa masingizio ya watu. Maanake kuna watu shetani alikuwa anawatumia sana kinyume na Israel. Hao watu walikuwa wanaitwa waongeao. Mwambie jirani yako waongeao. Mwambie waongeao. Maanake hao watu walikuwa na cheo chao kabisa, na cheo kilikuwa ni kuongea. Walikuwa na uwezo wa kupreach sana kwa Israel na kwa hii milima. Kuna kitu kimoja cha ajabu sana natamani nikwambie ukielewe. Kuwa makini sana. Watu ambao wanakuwa na haraka sana ya kuongea pale unapofeli. Whenever you go through failure, pay attention sana wanaokuwa wa kwanza sana kuongea. Kuna watu ambao ni wa kwanza sana kuongea unapofeli, lakini unapofanikiwa hawapigi makofi. Lakini unapofeli ni wa kwanza sana kuongea. Na hao watu wanakuaga na hekima nyingi sana, kwa sababu hawaongei kwa ubaya ili wewe ujue ni ubaya, japokuwa nia yao ni ovu, lakini anaweza akawa na hekima nyingi sana. Can you imagine wewe ulikuwa unafanya vitu vizuri, kipindi unafanya vitu vizuri haji mtu kukushauri. Si mtu anaweza akaja kukushauri akuambie unajua unafanya hichi kitu kizuri sana, tunavutiwa sana na wewe, lakini sasa hebu endelea kuongeza hichi na hichi na hichi. Huyo mtu ni mzuri sana. Unafanya vitu vizuri mwaka mzima, alafu ile siku ya tarehe 31 unafanya kitu kibaya. Wao ndo wanakuwa wa kwanza sana kuja kutumia hekima na kuongea na wewe, kukueleza namna ambavyo unajua ukishapitia mazingira kama haya, hebu chukua muda kidogo kwanza, hautasimama sana haraka, subiri kidogo. Unajua umejeruhi mioyo ya watu sana, na unajua mioyo ya watu ikishajeruhiwa inatakiwa ukae taratibu taratibu. Na biashara kama hizi ukishafeli inatakiwa ukae uvute pumzi, wakati umefaulu mwaka mzima. Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaitwa waongeao, na walikuwa wanakuja kwa Israel kipindi Israel imeanguka, na wakawa wanaiongelesha sana Israel. Na Biblia inasema kitu cha ajabu, anasema nanyi mmeambwa kwa midomo. Yaani maana yake kuna mtu anaweza akaongea na wewe kiasi kwamba mkaambiwa wewe kuna mtu amekuja kukuamba. Unajua kuamba ngozi? Can you imagine? Yaani mtu anafika mahali anatumia kinywa chake anaongea na wewe kiasi kwamba yani unafika mahali unasema mimi haiwezekani hichi kitu. Nilijaribu tu, lakini hii labda ndo njia ya Mungu kunionyesha kwamba hakuniita huku. Nilijaribu tu ile kazi. Mimi nilikuwa na vision ya kuwa na wakuu, ninafanya biashara na wakuu. Nilikuwa na vision kubwa. Lakini sasa hizi wamekuja mabaki ya watu, alafu mtu anakuja kukuelezea namna ambavyo unajua hawa mabaki ya watu sio mbaya sana. Yamkini this is your portion.
Shetani ana uwezo wa kunyanyua watu wanaoitwa waongeao, akiwa na lengo moja la kutengeneza mazingira udharaulike na wewe ujidharau. Lakini kumbuka, akati yeye ananyanyua hao watu, chochote shetani anachokinyanyua Mungu anakigeuza kinakuwa kwa ajili ya wema wako. Manake shetani anaponyanyua hao waongeao, ukiweza kukaa kimya, ukiweza kukaa na Bwana, as long as ulishalibeba jina lake, Mungu anageuza hayo maneno yanakuwa mtaji kwa ajili yako. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakasimama na kuongea pale unapofeli. Be very careful. Nani anaongea? Kuna roho ya nani iko ndani yake? Some mstari wa 4 na mstari wa 5.
Kwa sababu hiyo, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Mungu, neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia hivi hiyo milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, mahali palipoharibika na kuwa ukiwa, na miji iliyoachwa na watu, ambayo imekuwa mateka na kuzomewa na mabaki ya mataifa walio karibu pande zote. Basi Bwana Mungu asema hivi: hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa na juu ya Edom yote, waliojiandikia nchi yangu kuwa milki yao, kwa furaha ya mioyo yao yote, kwa jeuri ya roho zao, ili waitupe nje kuwa mawindo.
Mungu anazidi kuongea na hiyo milima na vile vilima vilivyoko katika Israel. Na wale watu ambao wamedharauliwa, wamekuwa a laughing stock. Kuna watu ambao ukiingia ofisini unajulikana kabisa mimi ndo kichekesho cha hii ofisi. Kuna watu ambao wanajua kabisa mimi, yani watu wanawezekana. Kuna mtu unaweza kuwa unapita kwenye mazingira ukiwaona watu watatu wanaongea, unaweza ukasema wananiongelea lazima mimi. Lazima kuna kitu tu wanakisema kutokana na mazingira ambayo mtu anayapita. Sasa Mungu anasema, kwa sababu hiyo enyi milima ya Israel, lisikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aiambia hivi hiyo milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde. Katika kitu kikubwa cha kukielewa, alipokuwa anaiongea na ile milima, ile milima ambayo ilikuwa ni ukiwa, ambayo ilikuwa imeachwa na watu, sasa hivi mabaki ya watu wanataka kuja kumiliki. Mungu alivyoiangalia ile milima kwa ukaribu zaidi, akagundua ndani yake kuna mifereji ya maji. Alivyoiangalia ile milima ambayo imeachwa ukiwa, alivyoiangalia ile milima ambayo ndani yake kila mtu ameondoka, akagundua ndani yake kuna mifereji ya maji. Maana yake the fact kwamba watu wote wameondoka haimaanishi kwamba ile mifereji ya maji imeondoka kwenye ile milima. Pamoja na kwamba wale watu waliokuwa wanakaa kwenye ile milima wameondoka, haimaanishi kwamba mifereji ya maji, na mifereji ya maji maana yake ni potential au ni uwezo wa Roho Mtakatifu ulioko ndani ya ile milima au ulioko ndani ya wale watu. Ngoja nikwambie, kama umefeli kufanya chochote ulichokifanya, ile kwamba umefeli sio indicator kwamba uweza wa Mungu ndani yako umeondoka. Ile kwamba umejaribu na umeshindwa hicho kitu na watu wamekudharau sana, haimaanishi uweza wa Bwana umeondoka ndani yako. Manake bado Mungu akiangalia anaona kuna chemchemi ya maji iko huko ndani. Anaona bado, na maji tunajua ndani yake ndio uhai, si ndio? Manake ili kuwe na uhai wowote lazima maji yawepo ili yasapoti uhai. Kwa manake Mungu akiangalia ile milima iliyoachwa, anajua bado kuna uhai ndani ya hii milima. Pamoja na kwamba imedharaulika na wamekuja kukaa mabaki ya watu, lakini bado kuna uhai ambayo watu wakuu wanatakiwa waendelee kukaa kwenye ile milima. Pamoja na kwamba shetani amecheza na hizo karia zetu, amecheza na ndoa, amecheza na biashara, lakini Mungu akiangalia karibu ndoa yako, akiangalia karibu biashara yako, akiangalia karibu uzao, bado anaona mito ya maji. Na hicho ni kitu ambacho wale waongeao hawawezi kukuambia kwamba kuna mito ya maji bado inafurika huko ndani. Wale wanaoongea wanatumwa na mwovu hawawezi kukuambia kuna mito ya maji bado iko. Lakini Mungu akiangalia anaiona hiyo mito ya maji. Katikati ya hiyo milima iliyoachwa anaona mito ya maji. Na akiangalia quality ya ile mito ya maji, anasema haiwezekani mabaki kukaa kwenye hii milima. Haiwezekani mabaki Kiasi kwamba ifike kipindi hii milima na yenyewe ione kwamba ninadharaulika. Anasema haiwezekani, kwenye macho yangu ninaona hiyo potential iliyoko ndani yenu. Ona, mstari wa 5 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa. Kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa. Kumbuka nimekwambia mabaki ya mataifa ndio watu waliotaka kuja kuwamiliki Israel na kumiliki ile milima kipindi wana wa Israel wameondoka. Mungu akasema, kwa wivu wangu mimi nimenena na haya mabaki ya mataifa, nimewaongelesha, nimesikia maneno wanayoyaongea, kwa na mimi nimewaongelesha. Na kilichonifanya niongee ni kwa sababu ya wivu. Kumbuka nimekwambia jina lake la Bwana lililokuwa limebebwa na Israel ndio lilimtengenezea Mungu mazingira asikae kimya, lazima aongee kwa ajili ya ile situation. Manake kuna namna fulani chochote ambacho au popote ambapo potential yako inaweza ikatumika chini ya kile kiwango, Mungu lazima atamke neno kwenye hilo eneo. Manake kama ni ofisini kwako, kama ofisini kwako wewe ndani yako kuna ukuu umewekwa ndani, lakini pale ofisini kwako kuna nafasi ya hauwi promoted tu, lazima ifike mahali Mungu atamke neno pale. Lazima ifike mahali Mungu aongee na ile nafasi ambayo wewe umeikalia. Si ndio wale mabaki wa mataifa? Yaani inawezekana umekalia kwenye nafasi ambayo ni ndogo sana. Lazima Mungu afike mahali aongee na ile nafasi na kuiambia hiyo nafasi, you cannot contain this person. Hauwezi kuendelea kumcontain huyu mtu kwa sababu wewe ni mabaki ya mataifa. Hauwezi kuendelea kumweka kwenye kiwango hiki. Hata kama ulitaka kumdharau sana, katikati ya hii dharau lazima huyu mtu anyanyuke. Ndio maana Mungu akaenda kuongea na wale mabaki wa mataifa waliokuwa wanaongea sana na kusema maneno. Akaenda kuongea nao, akaongea nao kitu cha ajabu, akasema na juu ya Edomu, alisema waliojiandikia nchi yangu kuwa milki yao. Manake kuna vitu baada ya shetani kukudharau na kutengeneza mazingira na wewe ujidharau, akakupa kitu cha kufanya. Na akakupa kitu na akakuaminisha kwamba hichi ndio hadhi yako. Zamani ulifunguaga biashara ya kimataifa, ukajaribu ukafeli, ukadharaulika sana, alafu ukashangaa wakaja watu wakaongea sana, alafu ukashangaa ukanyanyuka mlango mwingine, kumbe huo mlango ndio mabaki. Na wewe leo ukijiangalia unasema unafanya biashara, lakini ndani yako kuna kitu kinaongea, mbona hii sio kitu Mungu alionisemesha? Manake kuna kitu shetani amekuja kukiweka ndani yako na kutengeneza mazingira kikumiliki. Sasa anasema waliojiandikia nchi yangu kuwa miliki yao kwa furaha ya mioyo yao yote, kwa jeuri za roho zao, ili waitupe nje kuwa mawindo. Manake kuna watu walikuja kuimiliki ile nchi. Shetani amekutengenezea mazingira ukapata kazi, ukapata fursa fulani, lakini kumbe unapofanya hiyo fursa, unapofanya hiyo kazi, yeye shetani anafurahia. Kinachomfanya afurahie ni kwa sababu unaishi chini ya kile kiwango Mungu alichokitaka. Na anasema mwisho wa siku anakutengeneza ukawe mawindo. Maana ya kuwa mawindo, maana yake katika kila unachokifanya, hata kama unaona unafanya kazi, lakini kiukweli kila unachokipata kinawindwa. Haujawahi kuona unafanya kazi mahali fulani, unapata mshahara, unapata chochote unachokipata, unapata matokeo, lakini kila ukikipata kuna kitu kinawinda. Unajua maana ya kuwinda? Yaani maana yake kama mshahara wako unaupata tarehe 5 au labda unapata tarehe 25, unashangaa ule mshahara unawindwa sana kiasi kwamba ikifika tarehe 30 mshahara wako umeisha. Maana yake shetani amekuweka kwenye eneo ambalo umegeuka mawindo. Pamoja na kwamba unaona ni kazi, pamoja na kwamba unaona unaufanyia kazi karia yako, lakini kiukweli ukitafakari kwa makini, kuna namna shetani anawinda kupitia hilo eneo alilokuweka. Lakini hawa watu shetani aliwatengenezea mazingira kwamba mkae kwenye kiwango hiki na msitoke. Hawakuwa hivyo zamani, lakini msitoke hapa. Na akawadharau kabisa. Tafakari maisha yako. Ni wapi ambapo unajua hauishi kwenye ile potential, kwenye ile picha Mungu aliyokuwekeaga zamani?
Na unajua ulishawahi kujaribu ukashindwa, na ulivyoshindwa, kushindwa kwako kulitumika kama chanzo cha kunyanyua watu wanaongea kinyume na wewe, kunyanyua maneno ambayo yalikuamba, yalikufanya usiweze kupiga hatua tena. Turuke tusome ule mstari wa 8.
Lakini ninyi enyi milima ya Israeli, mtachipuza matawi yenu na kuwapa watu wangu wa Israeli matunda yenu, maana wa karibu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea neno la ajabu sana na ile milima ambayo nimekwambia nyie, milima ndio sisi hapa, milima ndio wewe, anaongea na wewe ambaye yamkini umeshadharaulika kabisa. Anaongea neno la ajabu akasema, lakini ninyi enyi milima ya Israel mtachipuza matawi yenu na kuwapa watu wangu Israel matunda yenu. Anaongea na ile milima anasema mtachipuza. Kuchipuza ni maana yake ni kitu kinachotoka ndani. Maana yake Mungu akiangalia ile milima anaona bado kuna kitu kiko ndani. Nimekwambia aliona ile mifereji ya maji. Lakini katikati ya ile mifereji ya maji pia akaona kuna uwezekano wa hawa watu kuchipua tena. Maana yake kitu kilichokatwa Mungu akikiangalia anaona uwezo wa kuchipua tena. Akati shetani anasema achana na hichi kitu, kapande mti mwingine, Mungu akiuangalia ule mti anasema una uwezo wa kuchipua tena. Mimi nakwambia inawezekana kuna mti umekauka kwenye maisha yako. Inawezekana huo mti ni wa biashara, huo mti ni wa karia, huo mti ni wa ndoa yako, huo mti ni wa uzao. Akati umekauka na shetani anakuambia ukate huu mti, labda upande mti mwingine mdogo mfupi zaidi. Mungu akiuangalia ule mti mrefu anasema ninaona matawi yanachipuka kwenye huo mti. Manake ule mti uliodharaulika sana, mimi ninaweza nikachipua vitu ndani yake. Mungu bado ana uwezo wa kuchipua vitu vikuu ndani ya maisha yako. Hauhitaji kuishi maisha ya mtu mwingine, nataka nikwambie. Hauhitaji kutamani maisha ya mtu mwingine. Katikati ya maisha yako Mungu ana uwezo wa kuchipua vitu vikubwa na vikuu sana ambavyo haujawahi kuviwaza. Ana uwezo wa kuchipua ndani yako. Kuna watu tumefika mahali tunasema yamkini kwa nini nisingekuwa na maisha kama ya mtu fulani? Nisingekuwa na maisha kama ya mtu fulani. Ngoja nikwambie, haujajua to the fullest vilivyoko ndani yako. Ungekuwa umejua to the fullest namna ambavyo unaweza ukachipua ndani, usingejidharau na usingemruhusu shetani atumie maneno ya watu kukudharau. Mungu anaambia ile miti kwamba mtachipua tena. Alafu anasema cha ajabu sana, anasema na kuwapa watu wangu Israel matunda yenu. Hichi ni kitu very powerful. Maana yake anaongea na ile milima iliyodharaulika na wamekaa mabaki ya watu. Anaambia mtakapochipua na kupata matunda tena, hayo matunda hatakula mtu yoyote, bali watakula watu wangu Israel ambao ni taifa teule. Maana yake imetosha potential ulionayo kuliwa na watu ambao hawaoni thamani. Lazima ifike mahali wakuu, kama ni wakuu wa nchi au ni wakuu kwenye hilo eneo, hao ndo waone matunda na wale matunda ya kile kitu unachokifanya. Mimi nakwambia kama ni mfanyabiashara lazima ifike sehemu, kama Mungu amekuitia huko, kama ni biashara za kimataifa ukazifanye kwa jina la Yesu. Kama ni career atakayofanya, tunasikia shuhuda hapa namna ambavyo Mungu anaweza akawatoa watu hapa na kuwapeleka kimataifa. Maana yake Mungu anaweza akachipua na matunda yako yasiliwe na mtu yoyote. Na kwa nini ni lazima matunda yako yasiliwe na mtu yoyote? Mungu anatamani sana matunda yanayojitokeza kwako yakuzalishie fadhila. Anahitaji watu ambao wanaweza wakakulipa fadhila kwenye hayo matunda yako. Unaweza ukawa na potential kubwa sana lakini yani hao watu wanaoipata hawai appreciate. Mungu ananyanyua watu ambao wanaenda ku appreciate kitu kilichoko ndani yako kilichodharaulika kwa muda mrefu. Mimi nakwambia inawezekana leo unadharaulika, unafanya kazi sana lakini hawaoni potential yako. It's just a matter of time. Mungu anaenda kunyanyua watu ambao wataenda ku appreciate kilichoko ndani yako. Usiache unachokifanya ndani yako. Mungu alikuwa anaiambia ile milima usiache kuchipua, wewe chipua. Alafu akasema matunda watakula Israel, maana wa karibu kuja. Kipindi Mungu anawaambia, anaongea na ile milima, Israel walikuwa wako mbali sana.
Yamkini milima ilikuwa ikiangalia inasema, mbona Israeli siwaoni? Mbona Israeli wako mbali? Mungu anawaambia it's just a matter of time, wako karibu sana kuja. Hakikisha unaendelea kuchipua ndani yako. Maana yake kwenye hicho unachokifanya, endelea kuchipua ndani yako. Very soon wale destiny helpers wako karibu kuja kwa ajili yako. Wale destiny helpers ambao watainyanyua jina la kampuni yako wako karibu kuja kwa ajili yako. Inawezekana umedharaulika kwa muda mrefu, lakini it's just a matter of time, wako karibu sana. Mungu amenituma nikutangazie, this is your season, this is your season. Mimi sijui Mungu anaongea na nani, lakini kuna mtu ambaye this is the season ambao kuna watu watakuja kutoka pande zote za nchi kutafuta ulichokibeba. Nasema kuna watu watakuja kutafuta matunda ulionayo ndani yako. This is the moment. Mungu anaiambia ile milima, mmedharaulika, wamekaa mabaki ya watu, lakini watu wangu Israeli ambao wakija hawaji hivi hivi, ndio wamekaribia, wako karibu kuja. Usiogope kuchipuka, usiogope kubeba hayo matunda, na shetani asikukatishe tamaa kwamba hayo matunda hautayabeba. Mimi nakwambia yabebe kwa jina la Yesu, kwa sababu wako watu wanaokuja walikuwa wanayatafuta kwa muda mrefu. Wamekutafuta mtu kama wewe kwa muda mrefu. I'm telling you. Kwa hicho kitu Mungu alichokiweka ndani yako, wamekutafuta kwa muda mrefu. Shetani alikuwa anatengeneza mazingira ya kukudharau na wewe ujidharau ili ufikiri kwamba mimi sihitajiki tena. Lakini Mungu anasema wako karibu kuja sana, watakaokula matunda yako. Manake wakila matunda yako lazima na wewe uone impact ya hayo matunda. Soma ule mstari unaofuata, mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, maana tazama mimi Mungu nasimama upande wenu, nami nitawaelekea, nanyi mtalimwa na kupandwa mbegu. Kuna vitu ukisoma kwenye Biblia unamuuliza Roho Mtakatifu kwa nini anaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Can you imagine milima iliyoachwa, milima ambayo hakuna mtu anataka kukaa, anasema mimi Mungu ninasimama upande wenu. Maana yake kwa vile mlilibeba jina langu hapo juzi, leo mmeachwa, ninakuja kusimama upande wenu. Alafu ona kitu nitakachokifanya, nikisimama upande wenu, anasema nitawaelekea. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema I will give you favor, nitawapa kibali, nitawaelekea. Ona hicho kibali kinafanya kitu gani? Anasema hicho kibali nanyi mtalimwa na kupandwa mbegu. Let me tell you, ile milima haikuhitaji kubadilishwa udongo. Ile milima haikuhitaji kufanywa chochote kingine. Ilihitaji kulimwa. Ilihitaji ipate watu ambao wanaweza kuilima ile milima tena. Maanake wakati milima imekauka kabisa, Mungu aliipelekea ile milima kibali. Ile milima ilipopata kibali, watu walikuwa wakiangalia ile milima wanasema ngoja tukailime. Mungu alikuwa anajua watu wakilima tu hii milima, they don't know what will happen. Mungu alikuwa anajua hawahitaji kubadilishiwa mbegu, hahitaji kubadilishiwa udongo, hahitaji kufanyika kitu kingi, inahitaji tu mtu aje alime. Ngoja nikwambie, katika huo mlima ambao umeukatia tamaa, unahitaji kibali cha Bwana ili mtu aje na ukishirikiana naye mlime tu huo mlima, mweke effort kidogo. Mweke effort kidogo. Kama ni ile biashara Mungu aliyokusemesha, uweke effort kidogo tu kuianzisha tena. Uweke effort kidogo tu. Alafu anasema uweke effort na upande mbegu. Maanake Mungu alinyanyua watu walioweza kuinvest kwenye ile milima. Maanake Mungu ana uwezo wa kunyanyua watu wa kuja kuinvest kwenye vile vitu vyetu vilivyodharaulika. Ile kwamba watu wamekuja wakapanda mbegu. Mbegu ni kitu chenye thamani. Watu wameacha milima ya nchi nyingine ambayo ni mizuri. Watu wameacha udongo mwingine ulio mzuri. Wamekuja kupanda mbegu kwenye milima ya Israel. Maana yake kuna kibali cha Bwana kilikuwa kwenye ile milima, kiasi kwamba mtu mwenye mbegu yake alisema nitapanda kwenye huu mlima. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuja kwenye hicho kitu kilichodharaulika na akatengeneza mazingira watu waje kuinvest kwenye kitu ambacho kimedharaulika sana. Inawezekana una idea ya biashara ambayo imedharaulika sana kwa muda mrefu na unataka kuiacha, Lakini Mungu ana uwezo wa kunyanyua watu watakaoenda kupanda mbegu kwenye hiyo hiyo biashara. Ana uwezo wa kunyanyua watu watakaoenda kuinvest. Mimi sijui Mungu anaongea na nani. Lakini kwa wewe ambaye umefika mahali umekata tamaa kabisa, Mungu ana uwezo wa kunyanyua watu wa kupanda mbegu. Anaposema ninyi milima mtalimwa, maana yake sio milima inajilima yenyewe, lakini kuna watu wanakuja na kutengeneza mazingira, chochote unachokifanya kukishape sawa sawa na kusudi la Mungu. Ninaona hao watu wanakuja kwa ajili yako. Nasema ninaona hao watu wanakuja kwa ajili yako. Watu ambao wataenda kuinvest kwenye kile ambacho unakiamini. Mimi nakwambia kuna vision Mungu alikupa miaka na miaka na miaka na umekatia tamaa. Lakini wewe ianze tena. Mungu anaenda kunyanyua watu watakao kushika mkono. I'm speaking to you. This is the word of God. Mungu anaenda kunyanyua watu watakaolima milima ya Israel. Unalima mlima ambao sio wa kwako. Kama shetani anaweza kunyanyua watu wanaoongea kinyume na vision yako, what more Mungu kunyanyua watu wanaoweza kuhelp your destiny kwenda mbele. Je, tunaamini Mungu ana hiyo nguvu? Mungu anaiambia hii milima mtalimwa. Nyie milima ninajua mna vijito vya maji. Vijito vya maji sina shaka na nyie. Uwezo wenu wa kuchipua sina shaka na nyie. Lakini najua mnahitaji mtu wa kulima. Lakini anahitaji mtu atakayekuja na mbegu. Sio Roho Mtakatifu anaongea na nani? Lakini iko mbegu lazima ije kwenye hicho ambacho kimedharaulika. As long as umelibeba jina la Bwana, as long as umeubeba uso wa Bwana, your season has come. Nasema your season has come. Imetosha watu kuongea kinyume yetu, imetosha. Imetosha watu kutukatisha tamaa, imetosha. Lazima ifike mahali vile vilivyodharaulika sana vikachipue tena ndani yetu. Ona ule mstari wa 10 pale mbele, anasema nami nitaongeza watu juu yenu. Can you imagine? Mlima uliodharaulika, ulioonekanika ni mabaki tu ya watu. Mungu anasema nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israel. Manake Israel ni watu wateule. Ndio maana hautakiwi kuogopa kwamba hichi ninachokifanya wanafanya watu wengi sana. Ni kazi ya Bwana kuleta watu kwenye huo mlima. Haujanielewa? Ni kazi ya Bwana kuleta watu kwenye huo mlima. Anasema nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israel. Manake sio watu wa mabaki, ni watu wale wanaoweza wa kukulipisha fadhila. Hapa anasema yote nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Mstari wa 11 anasema nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa. Maana yake ukishainuka tena, ongezeko halitakuwa la kutafuta au la kuliuliza sana, ni ahadi mojawapo. Mtu yote aliyedharaulika sana, Mungu akishamnyanyua, ongezeko sio kitu cha yeye kukiombea, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi. Maanake ahadi yake lazima itokee. Anasema nao watazidi na kuzaa, nami nitawakalisha watu ndani yenu kwa kadri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nani mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Shetani angekuwa anasomaga hii mistari, asingekuwa anakudharau. Shetani angekuwa anaisoma hii mistari. Kuna msemo anasema if he knew what was best for him, asingefanya. Manake ni heri angeiacha Israel ilivyokuwa vile vile zamani. Asingeifanya ianguke, iachwe na watu, angeiacha vile vile. Kwa sababu Mungu anapofanya restoration hawezi kurudisha tu kama ulivyokuwa zamani. That will not be God. Ndio maana anasema nami nitawakalisha watu juu yenu kwa kadri ya hali yenu ya kwanza. Maana yake nitakufikisha hali yako ya kwanza ulipokuwa, au picha ulionayo uliokuwa nayo nitakufikisha. Alafu anasema nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu. Maana yake Mungu anaporestore kitu hawezi kukirudisha kama kilivyokuwa, lazima afanye zaidi. Anaporestore lazima afanye more than what he did in the beginning. Ndio maana ukisikia mtu yoyote ambaye labda alikuwa na mtoto, yule mtoto akaondoka, Labda shetani akamuondoa yule mtoto. Mungu akifanya reconciliation lazima ampe mapacha. Lazima ampe watoto wengi. Kwa sababu Mungu sifa yake, chochote kilichodharaulika anapokuja na kukiheshimisha lazima afanye heshima iliyo kubwa kuliko pale mwanzo. Mimi sijui Mungu anaongea na nani. Lakini yamkini kuna picha ulikuwaga nayo zamani. Zamani nilikuwa eneo fulani. Yamkini zamani kuna eneo ulikuwepo na saizi umeanguka. Mungu tu hata restore, lakini atafanya hata zaidi ya pale ulipokuwa zamani. Ndio maana Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala mambo yaliyopita. Tazama nitatenda jambo jipya ambalo hata sasa hamlijui. Maanake hakuna hata mmoja amesadiki anajua jambo jipya ninalolifanya. Mtu yeyote ambaye amedharaulika, alijaribu kitu akaanza kikafeli akadharaulika. Mungu anapokuja kurestore lazima afanye zaidi ya kile kilichokuwepo pale mwanzo. Mimi nakwambia ulikuwa na biashara kubwa ikaanguka na watu wakakucheka. Mungu akakunyanyua tena, atafanya zaidi ya kile kilichokuwa pale mwanzo. Lazima atafanya zaidi ya kile kilichokuwa pale mwanzo. It's not possible. Kama ulikuwa na branch moja tu Dar es Salaam, hiyo branch ikaanguka, alafu eti Mungu afanye restoration na kurudishia branch moja. It's not possible. Kumbuka hilo sio neno langu, ni neno ambalo Roho Mtakatifu alisema na Israel kwamba nami nitawatenda mema kuliko mema ya mianzo yenu, kuliko mema ya pale mwanzo, nitafanya mema zaidi. Kuna watu wakiangalia maisha yao ya nyuma wanasema kuna siku tuliinuka sana. Kuna siku tulikuwa tuna uchumi mzuri sana, tulikuwa na majumba makubwa. You have not seen your best days yet. Nasema you have not seen your best days yet. Bado haujaona siku bora za kwako, bado haujaziona. Hizo siku bora ambazo Mungu amekupangia bado haujaziona, bado haujaziona. Siku bora ziko mbele yako, haziko nyuma yako. Sijui Roho Mtakatifu anaongea na nani? Biblia inasema nitakapofanya hivi vyote mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Itafika sehemu mtajua. Can you imagine? Mungu anajitambulisha kupitia maisha ya watu waliodharaulika. Inafika kipindi Mungu akitaka kujitambulisha kwa watu anasema kaangalieni maisha ya mtu fulani. Mkitaka kujua mimi ni Bwana, kaangalieni maisha ya mtu fulani. Akiongea na watu anasema mkitaka kujua mimi ni Mungu, no. Kaangalie maisha ya mtu fulani. Alafu ndo mje mniambie mimi ni Mungu au sio. Maanake Mungu mwenyewe alikuwa anajua kwa namna nitakavyotenda. They will reach a point ya kujua this is God. There are some things, kuna vitu lazima vikitokea kwenye maisha yetu, sio tu wewe, hata wanaokuzunguka watajua huyu ni Mungu. Mungu alikuwa anasubiri wa kudharau ili atumie maisha yako kama chanzo cha kujitambulisha. He was waiting, waiting. Alikuwa anasubiri waseme, anyanyue watu wanaoongea. Ndio maana alikuwa anasubiri habari zako ziende mbali. Alikuwa anasubiri watu wakuseme sana, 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 sana. Watu wakuseme sana, waseme kama waliookoka ndo hivi basi sisi hatutaki. Kama watu ndo hivi, habari zako zienee sana. Na nyuma hizo habari kuwepo dharau, ili ifike siku Mungu aseme nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Popote ulipopita hakutapotea bure. Machozi yoyote ambayo umelia hayatapotea bure. Mimi nakwambia Mungu asingeruhusu ulie machozi namna hiyo. Hao watu waliwambwa kwa midomo ya watu. Israeli, ile milima iliwambwa kwa midomo ya watu. Maanake walifika mahali hata wao wakasema kiukweli, what did I deserve? Nasema Mungu anaenda kunyanyua watu katikati yetu. Anaenda kunyanyua watu katikati yetu. Tamani hapo ulipofunga macho yako, hata praise team anapanda, funga tu macho yako. Tafakari. Sijui hili neno limekuja kwa ajili ya eneo gani. Sijui ni wapi ulijaribugi kufanya kitu na ukafanya kabisa, na unajua yalikuwa ni maagizo ya Mungu, lakini hicho ulichokifanya kimenyanyua dharau kubwa sana, kimenyanyua kusemwa kukubwa sana, kumenyanyua kufika mahali hata wewe unajiuliza, Mungu, kama ni wewe ulinitoa Misri, ilikuwaje umenifikisha Kanaani, alafu leo ukaniacha niko hapa? God is going to restore. Mungu anaenda kufanya restoration. Mungu anaenda kufanya restoration. Lazima ifike mahali kupitia maisha yako watu wajue ya kwamba Mungu yupo. Maisha yetu lazima yawe ndio injili kubwa kuliko zote. Hakuna injili kubwa kama injili ya maisha ya mtu. Na ndio maana lazima ufike mahali umruhusu Mungu atumie maisha yako kama injili. Atumie maisha yako kama chanzo cha yeye kujihubiri kwa watu.
Kumbuka nimekwambia wana wa Israeli walimtukuza sana Mungu kiasi kwamba watu walivyonyanyua maneno kinyume nao tu, Mungu alisema kutokana na maneno ya wale watu nitakuja. Nataka kwa dakika moja tukiwa kwenye hii hali, hivi vitu vyote tulivyoviongea ni vizuri, lakini kama haujaokoka, ukiwa kwenye hii hali, kama you are not born again, hivi vyote tulivyoviongea ni hadithi. Inawezekana kuna mtu mmoja au wawili ambao wako hapa katikati yetu hawajaokoka. Vitu vyote tulivyoviongea mwanzo wake ni wokovu. Kama haujaokoka na uko mahali hapa, nataka nikupe nafasi. Inawezekana ni mtu mmoja, nyosha tu mkono wako juu kama unajua uko hapa na haujawahi kuokoka kabisa. Kama uko hapa na haujaokoka, nataka tufanye maombi na wewe kwa muda mfupi. Au kama uliokoka lakini unajua maisha yamekurudisha nyuma, umemwacha Mungu, umetenda dhambi, hakuna mtu atakuuliza umefanya dhambi gani. Nyosha mkono wako kama upo. Nyosha. Asante, naona kuna mikono. Nyosha. Wewe nyosha mkono wako, usiogope. Hakuna mtu atakuuliza kwa nini. Nataka tupate nafasi ya kumsihi Mungu sana, lakini nataka nimpe nafasi mtu ambaye hajaokoka kabisa. Ndio mwanzo wa kila kitu. Asante kwa hiyo mikono, asante. Wewe nyosha mkono wako, wala usiogope, nyosha mkono wako. Wewe ulinyosha mkono, simama hapo ulipo. Simama. Wewe ulinyosha mkono wako, simama, alafu sogea mbele. Hata kama uliokoka zamani, ulishakiri sala, lakini umefika mahali umerudi nyuma kabisa. Karibu. Yes.
Mtini pako
Yes.
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Yes. Sisi tulioko hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe. Tenda kuongoza kwenye hii sala kwa dakika moja, ichukue kwamba ni yako kabisa kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Biblia inasema mbinguni kuna furaha sana pale ambapo mwenye dhambi mmoja anakuja na kutubu. Maanake sisi ni chanzo cha furaha kubwa sana mbinguni mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo funga macho yako, rudia sala, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimesikia neno lako. Nimekuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo na maneno na matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie, shetani asinishinde, dhambi isinishinde, wala nisirudi nyuma. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.